Leo tuko hapa Dalalekutuk, sehemu ambaye kumekuwa na tatushi kidogo ya mashamba na sehemu ya town ya county, na tumetembea kona kadhaa, kwanza kona zote za kutoa town na kona ya kutoa mashamba kadhaa, na tunaridhika kama serikali kwamba ile hofu ya watu kupigana na damu kumwagika haitakuwepo, sababu mahali ilikuwa na mzozo mkubwa sasa imemalizika. Mahali imebaki na shida kidogo, tutakuja tu kuitatua. Na kwa hivyo ni siku njema kwamba kama serikali kuu na serikali ya county na community yetu ya Dalalekutuk, Oloomunyi, tumetembea kwa amani, tumevumiliana, tumeona mahali boundary inapita, na sasa kila mtu ajipange kwake. Tumeona shule iko kwa shamba ya mtu, tutazungumza maneno haya. Tumeona kuna shamba ingine, boma ya mtu imeingia kwa mwingine, tutasemezana kama jamii, na kwa hivyo hatutaona hofu kama vile ilivyokuwa hapo awali. Nawapongeza wahusika wenye mashamba haya, sasa mfanye uwiano, mrudiane, kwa sababu hakuna sasa sababu ya watu kusozana na kupigana ama hata kuhatarisha maisha yao. Na kwa hivyo ni siku njema kwamba shida hiyo imetatuliwa.
Tumeshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na ninapenda pia kushukuru serikali ya kaunti tukiongozwa na Mheshimiwa Governor kwa kuchukua nafasi hii kuja kuangalia mambo haya ambayo imekuwa tisho na kero katika sehemu hii ya Oloomunyi sub-location. Na pia ningependa kushukuru serikali ya kitaifa tukiongozwa na Mheshimiwa ndugu yetu DCC na County Commissioner wetu kwa kuhusika katika kutoa boundary hii ambayo imekuwa shida kati ya neighbors wa sehemu hii. Sana sana kutoa center ambayo iko na acreage kubwa sana katika sehemu hii. Na mimi nimeshukuru governor pamoja na surveyors na County Commissioner administration, na pia kushukuru wananchi kwa kuheshimu uongozi wetu. Nataka kuwaambia asanti. Leo hii tutaenda kupumzika na nyinyi pia mtarudi manyumbani, na bila shaka tutaendelea kuja kuangalia yale mambo chache chache vile governor wetu amesema. Tutajaribu kuja kuangalia yale kidogo kidogo ambayo imebaki iweze kuangaliwa. Na governor, nakuomba ufanye ya kwamba yale mambo ya barabara, tractor ikuje hapa itoe hiyo barabara ili wale watu wako huko mwisho wapate nafasi ya kuingilia ndani ya center, na ikiwezekana wapatie hao watu shamba. Mheshimiwa Loisa, patia hao watu shamba, kila mtu achukue sehemu sehemu kidogo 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 basi, na tuweke sehemu kubwa ya facilities kubwa kubwa ya serikali, maana ya siku zijazo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na Mungu awa
Ishooki taa duo ntae esiai.
Ende enaalo maape abori amu.
Arashu nibung' iyiok oltung'ani enkaina.
Bado.
Fanya tu kazi yako.
Endelea kuchimba.
Ore.
Keetae enera maisha entarasi.
Na tunataka
Keetae enera.
Lelewa lang, egirai taa ajo etii orbaribara le 20 meters.
Ele baribara.
20 meters sapuk. Olo Man Center. Ninye noshi Man Center.
Inakuja hapa mheshimiwa, wacha huyo mashini kubwa aitafutie, but it's after just this.
64 netum kila oltung'ani esipata enye. Neeku ajo nanu amata. Hebu nyinyi fanyeni kazi yenu.
So, Your Excellency, karibu sana.
19 counties. No, the 19 counties.
So tuende Simiyu, tuende tuanze beacon ya kwanza.
Mpaka
Simiyu, watu wanasema hii beacon is correct. Hii wamekubaliana.